Tanzania ni kati ya nchi ambazo baadhi ya jamii zake zinatekeleza mila na desturi ya ukeketaji. Takwimu za afya, idadi ya watu na viashiria vya malaria za mwaka 2015-16 zinaonyesha ukeketaji umepungua kutoka asilimia 30 mwaka 2010 hadi asilimia 10 mwaka 2015. Hata hivyo, baadhi ya mikoa takwimu zake ziko juu zaidi ya wastani, ikiwemo mkoa wa Manyara ambako ni wastani ya asilimia 58, Dodoma wastani wa asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32, Singida asilimia 31 na Tanga asilimia 14. Kutokana na utekelezaji wa sheria ya kuzuia vitendo hivi vya ukeketaji kwa wasichana, watoto wa kike, mabinti, baadhi ya jamii imekuwa ikikeketa sasa watoto wadogo ili isifahamike na wao kuchukuliwa hatua. Yaani wamebadilisha mbinu, wanakeketa watoto wadogo ili taarifa zisitoke. Katika kukabiliana na mila na desturi ya ukeketaji, imetungwa sheria ya kanuni ya adhabu kifungu 169A na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, na pia serikali na wadau wake wanatoa elimu kwa makundi mbalimbali ya jamii kuhusu madhara ya ukeketaji ili waachane na mila hiyo. Aidha, tatizo la ukeketaji limesambaa nchi nyingi duniani, sio Tanzania tu. Hivyo kwa Afrika, jitihada za pamoja zinahitajika kupambana na mila hii yenye athari hasi kwa wanawake na wasichana. Mila hii ina athari hasi, yani athari zisizo na tija kwa afya, kwa maendeleo na makuzi ya watoto, wasichana na hata maendeleo ya wanawake na afya zao kwa jumla wao. Ndugu wanahabari, Tanzania ilipata fursa ya kushiriki mkutano wa kwanza wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji nchini Burkina Faso mwaka 2018 ulioshirikisha nchi 22 ambazo ni wanachama wa Umoja wa Afrika. Mkutano huo ulitoa azimio kwamba kila kanda katika Afrika ianzishe ushirikiano wa kupambana na mila na desturi ya ukeketaji sambamba na kudhibiti mipaka, kuzuia mwingiliano wa mila hiyo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na mkutano kama ule hufanyika kwa zamu katika nchi inayoteuliwa na Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Napenda kuwajulisha kwamba Umoja wa Afrika umeichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji ambao umepangwa kufanyika tarehe 9 hadi 11 Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam katika ukumbi ambao nimeutaja wa Mwalimu Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa hapa Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.